Daniel, pia napenda kujua miche yenu hukaa kwa muda gani toka umepanda?
Okay. Wakulima wengi wanauliza swali hilo, nikipanda mti wangu utachukua muda gani? Mti wa apple kulingana na utunzaji na jinsi utakavyohudumia inao uwezo wa kukaa miaka 100. Maana yake hata vitukuu, kwanza wajukuu, vitukuu na sijui huko inaendelea vizazi na vizazi, sababu miaka 100 umepanda kitu cha kihistoria ambao familia inaendelea kujivunia na kukumbuka pia.
Sawa sawa. Kwa hiyo unahakikishia wakulima kwamba wapande zao la apple.
Yaani karibu kabisa wakulima wa Tanzania na wakaribisha Tamutamu kama kampuni tunayo miche bora ambayo imeshafanyiwa utafiti.
Hawatajutia. Sawa sawa. Pia kweli mnaahidi kwamba nyinyi mtakuwa wanunuzi wa
Sisi tuko wazi mpaka mitandao ya kijamii, yani kwenye social media tumeposti hii habari kwamba kama kampuni hivi karibuni tunaanza kununua matunda ya apple.
Sawa sawa.
Kuanzia wiki ijayo tutakuwa huko Njombe, wiki inayofuata tutakuwa Makete, tunakusanya matufaa.
Sawa sawa wakulima. Tuna market tayari. Soko lipo la uhakika Tamutamu Tanzania, karibuni sana. Pia naomba kujua variety mnazo ngapi hapa na utofauti wake upoje?
Okay.
Yeah.
Tunazo variety nyingi tu, niseme hivyo. Kuna variety ambazo zina tunasema early maturing, kuna varieties ambazo tunasema late maturing. So early maturing kwa Iringa hii, kwa Tanzania hii tunavuna kuanzia mwezi wa 10, 11, 12. Late maturing tunavuna kuanzia mwezi wa pili mwishoni, wa tatu, wa nne kabisa mwishoni. Kwa hiyo tunazo aina mbalimbali.
Wakulima, hapa tumesimama kwenye moja ya late maturing variety. Anaweza akatuambia inaitwaje?
Aina hii inaitwa Dixie Red Delight. Ni nzuri sana kwa ajili ya juice, lakini ikishakomaa ni nzuri pia kwa ajili ya kula.
Sawa sawa. Wewe kama wewe unapenda ipi sana kula?
Okay, mimi napendelea sana aina ya Fuji.
Fuji.
Kuna aina ya Fuji, kuna aina ya Mutsu, ni matunda mazuri sana kwa ajili ya kula.
Sawa sawa.
Lakini hizo pia zinapenda sana sehemu za baridi.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana Daniel.
Karibu.